Fungua kifungo cha kichawi kwa dawa hizi mujarrabu. Fungua kifungo cha kichawi kwa dawa hizi mujarrabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mpenzi mfuatiliaji wa channel ya YouTube kwa jina la Saljay Online TV, channel ambayo inakuletea masomo yake ya tiba, dawa, visomo na mitishamba. Na leo tunakwenda kukuangazia katika swala la kufungua vifungo ambavyo umefungwa kichawi kwa kutumia dawa hizi mujarrab, na hii ni sehemu ya kwanza au ni kipengele cha kwanza. Mpenzi mfuatiliaji, usisahau kusubscribe kwenye kitufe chekundu hapo na kubonyeza kengele ili kupata mafundisho yetu ambayo tunayokuwa tunaiweka kila wakati. Hakikisha usiwe mchoyo wa kushare mafundisho hayo kwa wengine ili na wao wanufaike kama ambavyo unavyonufaika wewe. Mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba hata kama umefungwa kwa uchawi mkubwa kiasi gani, hakika dawa hizi zitakufungua kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Dawa hizi zitakufungua kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, na ondoa shaka na wasiwasi, ni dawa mujarrabu. Kwa chochote kile, mpenzi mfuatiliaji, usifanye dawa hizi kwa kubahatisha, fanya kwa imani, kwani imani ndiyo tiba yako, imani ndiyo pona yako. Iwe umefungwa kibiashara, chombo cha usafiri, chombo cha uvuvi, umefungwa mwili wako na kadhalika, fuata hatua hizi kufungua vifungo hivyo. Kwanza, chukua mchanga wa makaburi 7, chukua mchanga wa njia panda 7, chukua mchanga wa soko kuu ndani ya mji wako, chukua mchanga wa stendi kuu. Baada ya kupata vifaa hivyo, tafuta dawa katika maduka ya kienyeji au maduka ya Kiislamu, inaitwa msaka uchawi au kisaka uchawi. Utachukua na kiapo cha wachawi pamoja na dawa nyingine inayoitwa mfunguo. Changanya dawa hizo kwa pamoja. Kwa wale ambao wamefungwa kibiashara, oshea biashara yako au osha biashara yako au piga deki kwenye biashara yako ukiwa umechanganya na maji ya vuguvugu. Kufungua mwili, nyota iliyofungwa, pika dawa hizo, jifukize na uoge kwa muda wa siku 7. Hata kama aliyekuroga au mrogaji ameroga kwa uchawi mkubwa kiasi gani, patafunguka tu kwa lazima na kila kitu kitarudi sawa. Yote hayo ni kutokana na imani na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipengele namba 2, andika ruqya za maangamizi. Katika ruqya hizo zungushia majina ya Barhati mara mbili mbili au mara tatu tatu. Andika kwa zafarani pamoja na misk kwa ajili ya kuoga ili kuondoa vifungo vya hasadi na kichawi katika mwili wako. Mpenzi mfuatiliaji, usifanye amali hii kwa kubahatisha, fanya kwa imani, kwani imani ndiyo tiba yako na imani ndiyo pona yako. Na mwingine atasema huu ni ushirikina, huu ni ukafiri, unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini yote yote hayo hakuna tunayemwomba zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni siri ambayo yeye ndiyo ameiweka kwenye viumbe wake na ametuonyesha njia ya kuweza kutatua changamoto za binadamu. Hakuna shirki wala ushirikina, madamu Mwenyezi Mungu ndiye kipaumbele chetu cha pona na tiba ambazo tunazozitoa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.